Tukizungumza tajiri wa kweli ni Ghalib, tunamaanisha mnatoka hapa nenda Kariakoo ukasema gorofa yake, ukitoka hapa nenda Posta. Bosi wao mpaka leo amepanga, hana ofisi, hamjui nyie. Mnata ujinga tu, hamjui. Sasa huo ndio ubora. Kisugu anasemaje naye?
Anasema Yanga mmezoea bure, kila mechi nyinyi bure, mechi ya mmecheza Champions League kwenye group stage bure, mechi ya TP Mazembe bure, nyinyi sio watu wa mpira.
Kwanza ni lazima tuseme ukweli. Muasisi hayo mambo ni Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Ndio amefanya tu mechi za kimataifa za Tanzania tukawa na bure, si ndio? Kwa maana yake Kisugu anampinga Dr. Rais wa nchi, raia namba moja wa nchi, ambao ndio muasisi. Unaelewa sio? Mimi kwa mujibu wa taaluma zangu na kwa jinsi nilivyo, siwezi kumkosoa rais wala waziri.
Yeye hajamkosoa rais, kakosoa Yanga.
Na, no. Muasisi sio Yanga kufanya hivyo, maana yake wanaweka wanaunganisha, sio DNA kati ya mashabiki na mpira, na sio bure. GSM wamelipia watu, yani zile fedha watu wa Banef katoa GSM. Mweke vizuri kama kweli bure ni mtu kwenda, si ndio?
Karibu.
Lakini aliyelipia pale ni GSM. Wakiwa ni kumbukumbu sawa. Na yule mzee anafanya hivyo kwa ajili anayependa nchi hii. Anajua katika nchi hii kuna watu wana changamoto, kuna yatima, kuna watoto wa mantilie, kuna watoto wa mitaani, kuna watu ambao kipato chao wanashindwa kupata hata shilingi 1000 kwa siku. Uongo kweli? Yeye anasema kuna watu wana mapenzi hayo na hitimu. Mimi nawalipia watu waje. Mwenye uwezo lipe 20,000, lipe 10,000, lipe 30,000. Sasa muda mwingine lazima tumpe credit Ghalib anachokifanya. Mnyonge mnyongeni haki yake.
Mpeni.
Bakhresa hajafanya hivyo, Mo Dewji hajafanya hivyo, alifanya hivyo Dr. Mama Samia Suluhu Hassan na Ghalib. Kwa watu wa mpira katika nchini wawili, Dr. Mama Samia Suluhu Hassan rais wa nchi hii pamoja na Ghalib. Hao wengine wafata upepo, sio watu wa mpira.
Mwalimu wanasema acheni mambo ya kishamba.
Sasa bahati nzuri lazima nifuke makaburi.
Kwa makaburi.
Bahati nzuri tusaidiane. Mimi niwaambie nimefanya wewe Sike pamoja na Mzuri, niwaambie waache usha. Kuna vitu vingine nimekaa kimya kama mwalimu kwa sababu maadili yangu yananikataza. Ningetoa ushahidi katika nchi hii, nimetoa tu 1% ushahidi na 99% kwa mambo ya hovyo walifanya katika nchi hii. Nilisema muasisi wa kufanya upuuzi ni Simba Sports Club. Kisugu alikuwepo na nimemuonesha. Kisugu hapa huyu Mwakitalima, kama nawasingizia waende mahakamani. Na bahati nzuri katika nchi hii sijui hakuna binadamu ambaye amefunga kwa lazima pamoja na Ramadhani. Ni peke yangu. Yaani mimi nimepiga tumbili. Yaani nimepiga kwa lazima na Ramadhani. Yaani nimefunga vitu 70. Ninachozungumza ni ukweli na Mungu ananiona. Yule ni Kisugu na Mwakitalima. Na bahati mbaya nijui katika nchi hii ambaye ameshinda kesi nyingi ni mwalimu Yanga anafuata Mtikila, marehemu hayati Mtikila. Watangulie mapema, kama nauli waniambie waende wapi? Ndogo wangu Kisike, kuna mtoto mmoja bahati mbaya Isike, bahati mbaya mnanionea, lakini mnanionea kwa sababu mimi sitaki kudili na vifaranga, nataka kudili na mama wa vifaranga. Ahmed Ally Usatuma kina Mzee Saluto kina Kisugu, toka wewe hadharani, toka wewe hadharani. Nataka kudili na mama wa kifaranga, sitaki kudili na vifaranga.
Sikashasema nyoa shamba.
Sikiliza sasa, mimi niwaambia wa shamba, yeye karudisha, si ndio? Kuna mtu anaitwa Barbara Gonzalez, mshasahau? Aje pale, aje pale, njoo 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 njoo. Yule pale. Hii hapa mwenza anakuonesha. Barbara Gonzalez alishawahi kupokea Al Hilal chini ya Ibenge, mshasahau? Mshasahau nyie? Mshasahau? Nakwambia wewe Isike.
Wanakusikia nyinyi.
Ashasahau, ashampokea na kaa kuna hotelini. Na video ninayo. Yaani hapa nakaa tu, mimi hapa nakaa. Sikiza, sikiza, sikiza. Mimi nataka niende msikitini sioni. Umesikia? Hapa nime na kidogo kidogo tunatoa. Mwa tunasema ni jambo baya. Waziri, tamko la waziri akitoa manake
Chini kidogo mkuu.
waziri akizungumza ni sheria, sio? Mimi niko nakumbusha waache.
Kwa nini katika jambo anaumia watu wa Simba? Usisikie watu wa Yanga naamika. Sasa yule mtoto yule mzee wa saluti anatumwa maskini ya Mungu. Miaka hii yupo kwao Kigoma na analima migebuka huko. Hajaja hata mjini maskini ya Mungu. Hajui chochote. Wewe uko unafanya kazi katika Kidani Star, uongo kweli? Hii hapa. Nendeni YouTube. Andika shabiki wa Simba apokea Hilali, atema shombo. Huyu hapa. Huyu hapa chini. Hii Kidani Star ulifanya kazi sike.
Sawa sawa.
Hata kwenda YouTube mnashindwa kufanya. Huyu anapokea. Mzuri. Mzuri mtu wangu. Huyu hapa anapokea. Nendeni YouTube Kidani Star andika hapa. Huyu hapa anapokea. Sio yangu mimi. Huyu wa juu. Wa juu huyu hapa. Huyu alishabikia. Akaipokea. Akaenda Benjamin Mkapa, akashangilia, akapewa ofa na rais wa Hilal ya Sudani, kulipiwa ndege kwenda Sudani. Mshasahau nyinyi watu. Mmesahau leo.
Kisugu wote wasahau.
Si unanielewa? Kwa nikisema na ushahidi na unajua ninachozungumza. Hii mkachukua mkabandika mkawaambie. Hii ya kwanza. Wewe mzuri kampe Kisugu. Na ile ya Kisugu nitakupa, mwambie atangulie mahakamani. Hii hapa. Huu ni mchezaji wa Rivers United. Alipewa mpaka na jezi hotelini. Mpaka na jezi ya Simba. Kati ya Yanga na Rivers United. Washinda moja bila shinda kule kule. Hao nyinyi mnasahau nyinyi watu.
Sisi Kisugu.
No no no. Nyinyi mnatakiwa mwambie Kisugu, nyinyi ndio mmeanza haya mambo.
Wao ndio wameanza.
Ndio sisi wa upuzi.
Samaji tu.
Sikiliza, sio wanajitoa usifanye wandazimu. Wanajua hivyo vitu. Ndio maana nikasema sitaki kudili na vifaranga. Nataka kudili na mwenye mama, mwenye vifaranga. Ambaye ni Ahmed Ally ambaye amewatuma. Huyo mimi nataka kudili naye. Hawa mnaniletea sio saizi yangu.
Bwana Ahmed kwenda kupokea.
Hawa sikiliza, hawa ni akina shetani ndio saizi yao, sio mimi. Unanielewa sijui? Hakuna shabiki katika nchi hii. Mnyonge mnyongeni, haki yake isike mpeni. Hakuna shabiki katika nchi hii ambaye unajua kitu kimoja. Watu walifanya ushabiki kama mambo ya hovyo. Unajua iko kitu. Yaani nyinyi waandishi mnaona kama shabiki kama watu. Sisi watu wenye maarifa tukasema tuondoe upuuzi wa kina Kisugu. Tunakuja na research. Mimi nisema katika nchi hii ndo mtu wa kwanza kusema kwa Simba kushiriki shirikisho. Niongea na wewe mzuri, unasahau?
Nakumbuka.
Na nikasema akithibitisha kama shirikisho haja mbele. Nilifanya research. Ndio kwanza kuzungumza. Watu wachambuzi uchwa walikaa kimya. Nilizungumza katika nchi hii. Yanga ndio amepeka ligi nafasi ya 6. Nimefanya research ya kutosha. Mimi sio mashabiki wa kina Kisugu ovyo ovyo, unanionea. Nimefunga kwa lazima pamoja na mazani. Unanionea Isike.
Una 70 wewe.
Mimi na 70. Unanionea. Hao ni size yao wao. Kawaambie. Huu puzi. Sasa yule dogo aliahidi. Aliahidi akachukua nini? Akasema akionyesha video akachukua Isike. Milioni moja yako unahesabu. Ulipoti mwenyewe Kidani Star.
Kwa hapa nakuchukua milioni hapa.
Kachukua kwa mzee sauti. Sio mwenyewe hii hapa andika mwenyewe. Ulipoti mwenyewe pale Kidani Star TV yako ya kwanza Isike.
Unaweza kunisomea mahakamani?
Sikiliza mimi jinsi nilivyo. Mimi ni buchu lawyer. Yaani hapa ni mwalimu alafu ni buchu lawyer. Yaani mahakamani hahitaji mwanasheria, mimi mwenyewe tunasimama mahakamani.
Basi nimesha naenda kuchukua milioni katana nachukua rabii.
Akikataa Kisugu haja kodi milioni.
Ameshazidi milioni mpaka leo.
Alitoa. Amekodi na kiwanja juzi.
Ndio.
Yaani wewe Isike ni mtu mzima unadanganywa.
Kumbe anafuatilia.
Anafuatilia sana.
Kumbe anamfuatilia.
Unafuatilia maisha yao eh?
Ah, sana nitagi.
Haya.
Ananitagi ili nione. Si mwana si. Sasa hiyo ni changamoto. Wewe unajua ni viwanja mdogo wangu. Umejua milioni umedanganywa, kiwanja umedanganywa, kachukua na hii hapa shamba umedanganywa, kachukua na hii hapa.
Shamba.
Hawezi kutoa brother. Mimi nafanya research hiyo ya kwanza. Ya pili, tamko la waziri amri.
So
Kuna mtu mmoja nimempost hapa. Mshabiki wa Simba. Amenunua jezi. Nimempost katika Instagram yangu na video akasema anaandika Peter Shalulile. Unaelewa si? Waziri akitamka maana yake ni amri. Vilabu vyote hivi viko chini ya wizara ya BMT. Si ndio? Shirika la michezo hiyo ambao waziri wake ni nani? Damas Ndumbaro. Ndumbaro anasema msivae jezi za nani? Mamelodi na National. Kwa nini anzi National? Kwa sababu anajua hawa. Hawa ndio wasisi upuuzi. Sasa wasinichokoze.
sasa
Narudia wasinichokoze. Asiyefunzwa na mamaye Atafunzwa na mimi ni waambie wasinichokoze. Nina video zisizopungua 30. 30. Hizi ni rasharasha.
Waje.
Hizi rasharasha waje waingie kwenye mfumo. Alafu ndo atamjua mwalimu Yanga ni nani. Usilinganishe na hizi takataka.
Bwana, viwango vya wachezaji wa Mamelodi na Yanga. Ametoa mjadala huru kabisa afisa habari wa klabu ya Yanga kwamba kama kuna mtu anaamini Mamelodi ni bora zaidi ya Yanga, waje mbele wataje wachezaji wao, alafu watu waende kwenye data.
Watu wanaguna.
Wewe ni mwalimu na ni mzoa utafiti.
Sasa
Watu wanaguna.
Shalulile na Gwede.
sikiza basi.
Kweli. Shalulile na Gwede.
Bahati mbaya. Amezungumza mjadala wazi. Mimi nataka tafuta mtu yoyote katika nchi hii. Mchambuzi yoyote katika nchi hii unayemwamini yoyote. Twende mezani.
Shalulile na Gwede.
Sio shauri na goli, tunaanza moja moja. Peter Shalulile haanzi. Robero ndo anaanza mwenye magoli 13. Sisi mnafuatilia nyie mpira, mfanye research. Yaani Mamelodi mtu wao hatari ni Belo ana goli 13 katika Afrika Kusini. Peter Shalulile ana goli 4. Haujui mwanangu. Amfanyi research.
Muda mrefu Shalulile alikuwa anajiguza majeraha.
Sikiliza.
Karudi hata miaka miwili hana.
Sikiza basi. Karudi amecheza mechi ngapi?
Na amerudi hana, anza mechi na basi vile nimemuona
Sikiza. Mimi nazungumza klabu bingwa pamoja na ligi ya Afrika Kusini.
Okay.
Peter Shalulile hajawahi kuwa bora mbele ya Clement Mzize. Narudia tena. Peter Shalulile hawezi kuwa bora mbele ya Clement Mzize.
Mzize huyu Walidi.
Narudia tena. Hizi ni hoja, ni facts.
Mtu akisema kwa nini
Umri wa Clement Mzize anayofanya sasa hivi Peter Shalulile hajawahi kufanya maishani mwake kote. Si unanielewa? Peter Shalulile anajitafuta katika vikosi vya wiki. Kaangalia tongea Mamelodi ameanza kucheza vikosi vya wiki. Kati ya Mamelodi na Yanga ni nani ametoa wachezaji wengi?
Yanga?
Kama Yanga ametoa wachezaji wengi, kwa nini Yanga sio bora zaidi ya Mamelodi?
Waambie.
Kama Yanga ndio timu imeongoza kupiga mashuti mengi golini kuliko timu yoyote barani Afrika, yani Mamelodi, National, Simba watu. Kwa nini hamwambii ambaye ametengeneza nafasi nyingi za kufunga huyo mchezaji anatoka Yanga? Mbona msemi nyinyi? Stephane Azizki nafasi 4. Mbona mnakaa kimya? Mwambie anaongoza kwa magoli kwa sasa ni Profesa Pacome na goli 3. Mamelodi hamna watu. Mnakaa kimya tomsemi.
Waambie.
Waambie nani beki bora kati ya Mvala pamoja na Baka barani Afrika. Caf ametoa takwimu za kucheza za nini za nini, mdogo wangu. Sisi ni bora wachezaji wa Mamelodi mmoja mmoja wakuja kwenye kikosi cha Yanga anapata nafasi inawezekana ni mmoja tu au wawili.
Nani? Makwena.
Makwena mbele ya Dr. Aidi Aucho. Wewe una masiara wewe.
Temba Zwane.
Sikiza. Temba Zwane pembeni najua anacheza winga. Temba Zwane anachukua Profesa Pacome. Yaani nyie.
Temba Zwane midfield huyo.
Sikiliza wewe. Sikiliza. Una anka Themba Zwane pamoja na Peter Shalulile na Albert kakati. Ndo formation ya Mamelodi.
Makwena 6 MP.
Si ndio? Yaani Makwena, sikia, Makwena unamchukua na Dr.
Paulo goli huyo.
Aucho.
Sasa.
Ndio kiungo bora kwa sasa kwenye mashindano ya klabu bingwa. Hali apiga pasi nyingi na alizuia nyingi kuliko Makwena. Wewe unasema bora. Sikiliza basi, sikiza basi.
Sijasema bora. Linganisha mwalimu.
Yaani unalinganisha vipi mbingu na ardhi? Yaani kiungo bora wa Afrika Dr.
Makwena
Aucho mpira na Makwena.
na Makwena.
Afrika yenyewe wamesema kiungo bora ni Haji Aucho. Wewe mzuri unasema sasa Kisugu hajua mpira wewe.
Ni Kisugu huyu kumwangalie.
Sasa tumalize mwisho.
Kwa hakuna mchezaji ambaye kikosi cha kwanza cha Yanga kutoka Mamelodi.
Sikiza. Kama unabisha,
Yaani mimi nataka wewe unipe tutakuwa
hakuna mchezaji yoyote ni akiumia Djigui Diarra, Williams ndo anaweza akufuata pale.
Tumemate chini mimi.
Hata juu tena. Ndio uhalisia. Kacheza finali ya CAF msimu uliopita. Aishia nusu finali. Nani bora? Point 20 na 18, nani bora?
Wanasema ile best loser, wanasema kombe la loser.
Sikiza basi mdogo wangu, bahati nzuri huko kote tajibu, si ndio? Mwenye pointi 20 na 18 bora.
20.
Hiyo anahitaji kwenda shule. Bingwa wa Afrika. Bingwa Afrika. Nifanye nini research? Tusione wadogo zangu amsomi.
Isike somi.
Bingwa wa Afrika, bingwa wa Afrika. Kisugu hawezi kusoma kwa sababu hajui kusoma na kuandika. Mimi nazungumza na Isike ndo asomi.
Isike.
Bingwa wa Afrika ni Usuma, uongo kweli?
Ndio.
Amemfunga National. National kwa katika mashindano gani?
Champions League ya Afrika.
Unasemaje kabingwa ni bora kuliko shirikisho? Hiyo anahitaji kwenda shule. Yaani mwanafunzi A kashindanishwa mwanafunzi B, wa B ameshinda useme A ni bora.
Kwa tunakubaliana kwamba shirikisho ni bora kuliko klabu bingwa.
Narudia tena.
Shirikisho ilikopo ni bora, ndio maana mwaka huu kabingwa timu 8, timu 4 ni wageni. Hao mjafanya research hiyo. Hao mjasoma. Petro Atletico mwaka jana ilikuwa nafasi ya pili. Hakwenda hatua robo finali. Uongo kweli? Haseki alikuwa wapi? Alikuwa wapi Haseki mwaka jana? Shirikisho ameongoza kuna kundi la vilaza Simba pamoja na Wydad. Uongo kweli?
Kweli.
Uongo. Yanga Africa sio shirikisho. Yuko wapi?
Champions League robo finali.
Robo finali na wawili wapya. Sabizadi alikuwa yupo. Mazembe ashiriki mashindano gani? Mnataka ubora gani? Katika timu 8, timu 4 wageni. Petro Atletico ni mgeni mwaka huu. Kwa sababu mwaka jana ishatoa makundi. Amfanyi research. Mwaka jana nilisema mashindano ya kabingwa ni dhaifu kwa sababu timu zilivyoenda ni dhaifu. Mwaka huu mashindano ya kabingwa ni mazuri kwa sababu timu zimeenda ni wakubwa, ni wazuri. Kwa hata hivi ninavyozungumza.
Kwa hata Simba pia mzuri.
Sikiliza kwanza, hata hivi ninavyozungumza. Simba wanatakiwa washukuru Yanga ndani ya miaka miwili.
Kwa nini?
Kwa sababu ndani ya miaka miwili Simba ameenda kabingwa kama viti maalum.
Nyinyi mbona
Na Yanga amesaidia Simba kucheza robo finali. Kwa bila Yanga kwenda kabingwa, kwa bingwa nchi, Simba angeenda.
nyinyi mshukuru Mo?
Sikiliza kwanza, tuzungumze ubora. Kwa Simba anaenda kabingwa, amesaidiwa na Yanga. Kafu angesema tunataka klabu kimoja bora barani Afrika Tanzania, angeenda nani?
Yanga.
Hii miaka miwili wa kila sababu kutoa sadaka kumshukuru Engineer Hersi Said kwa kazi kubwa aliyofanya, kwa sababu yeye ndo rais wa vilabu vyote, mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Kwa mambo mengine anawasaidia. Ndio maana sitashangaa. Sitashangaa. Amesema msemaji wao wanataka kwenda nusu finali. Nusu? Changamoto mdogo wangu. Wanataka kwenda nusu finali. Kwa sababu kwa DCM. Yule mwingine Mburundi yule nani Mohamed amekuja mjini juzi tu hajui chochote kuhusu mpira. Kaja juzi tukatoka Burundi, kaja juzi hajui mpira chochote. Niamini mimi katoka Burundi. Hajui chochote, muuza vyombo. Sawa, sikiliza mimi nachokwambia. Ukiwa DC utafuta watu wao. Mwaka 93 si na nini akina Bolizozo si na sio? Muulize mwaka 93 goli imefungwa dakika ngapi dakika ngapi hawajui. Ni habari za vijio vya uchochoroni. Hiyo 93 nianzisha mimi, niuze mimi Google. Bank of History, niulize mimi. Si unanielewa? Mwaka 93 ajui Kisugu kwa shamba kwa mwaka 2000 chole kule analima miogo. Hajaja mjini. Sikiliza mdogo wangu Sika. Hakuna jambo hovyo alilofanya ni kama mwaka huu. Mwaka 93 walivyokuwa wacheza kombe la Masudi ya Biola. Walienda Zanzibar. Walienda hajui maskini ya Mungu. Kuna mtu anaitwa Hassan Hussein Zanzibar. Alikuwa na fadhili. Mwaka 93 nenda pale Kagera. Na ukasema historia. Wachezaji walikutwa wako Bikanas usiku, kesho yake mechi.
Bikanas yapi?
Pale Amboy. Klabu.
Posta.
Hii kesho na finali. Wachezaji wamelewa chakali. Yanga bomba pamoja na mzee wa Kiminyio. Wakaenda mpaka klabu. Yaani Yanga jinsi gani wana upendo kwa saidia hao watu. Wakaambia acheni kulewa, kesho mna mechi kubwa. Mnatisha nchi. Chakali. Wakaja hapa dakika 17. Sego halifunga gari kwa Sego, somebody Sego, jamaa mmoja hivi mweusi hivi kwenda juu. Dakika 17 chuma. Yanga wanatoka machozi kwa sababu mfadhili wa Yanga kipindi kile Gulamali alitoa Costa kipindi hicho zinakuja chai maharage. Uko mdogo isike ujaja mjini. 10 anatoa. Nenda shamba la bibi. Shamba. Mashabiki wa Yanga wanalia Simba inafungwa. Dakika 77. Dakika 77. Kuna mtu anaitwa Joseph Yunus Guli akachukua mpira akampa Bolizozo. Fullback wa kushoto Rashid Abdalla. Kapigwa tenga chali. Mwanaume atia goli dakika 77. Chuma cha pili ndo Bolizozo. Anaitwa nani? Bolizozo tunamuita pale. Hayo kwa Bolizozo. Sio hayo kwa Jeni Zozo. Watu wakamuita Bolizozo kwa ajili ya mambo anafanya. Boli maana yake zozo. Yaani anafanya yale mambo ya kimpira.
Na nyinyi ndio hapo uzalendo umetushinda.
Sikiliza. Mzee Mwinyi yuko juu. Mimi nakwambia hivi, mimi mama yangu ameshiriki 90% yale mashindano. Sihadisiwi.
Alimba na uzalendo wakarusha.
Sio hivyo. Mama yangu alikuwa ni Red Cross mwaka 89. Baba yangu mimi alikuwa ni askari, mpaka sasa hivi ni askari.
Mwaka 93 naongoza kikosi kwenda pale shamba la bibi. Sikuhadisiwi kama hao wanavyokaa vijiweni. Bibi yangu alikuwa ni meneja wa Pepsi mwaka 84 mpaka mwaka 95. Margaret Sita. Nenda Ukonga kaulize. Hawa wote wajaja mjini hawajui chochote. Mwinyi anauliza jukwani, anamuuliza bibi. Bibi yangu mimi anamuuliza, Lunyamila yuko wapi? Sio, unanielewa? Anamuuliza Lunyamila yuko wapi? Hajui kama Lunyamila anacheza Yanga Afrika. Anamwambia yuko hapo, yuko Yanga. Kumbukeni hiyo mwaka 93 ndio Simba anaenda kushiriki mashindano ya Afrika Mashariki na Kati kule Uganda. Anabuza mkia. Yanga anakuwa bingwa mwaka 93. Timu ambayo kwa ni bora ni Yanga mwaka 93. Nyie msome mfuatilii. Yanga kwa bingwa ligi kuu, bingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Simba buza mkia bado mwaka 92 kwa bingwa. Hamsasahau nyewe watu. Sasa hawa watu chini level yangu mimi hawajui chochote kuhusu mpira.
Na hapo ndo nataka huo wimbo wa pale umetushinda.
Sikia, baada msikia, sasa ndio matushina. Unajua maneno? Baada ya Mungu kuuliza hivyo, Mungu amlaze mahali pema peponi. Watu ambao wamekodiwa makosta 10, umeipa viingilio 1500. Jukwaa la kijani lile ilikuwa kama sio 5,000 kwa sababu jukwaa kuu maalum. Kwa sababu kipindi kile mimi bibi yangu ni yes, ni mtu mkubwa nchi hii. Kapigania uhuru wa nchi hii. Kakaa jukwaa maalum 50,000. Mzee Mwinyi hapa, bibi yangu yuko hapa. Meneja wa Pepsi miaka hiyo ni mtu mkubwa. 40,000 amevunja rekodi yake mwenyewe. Alikuja katika GSM Day akawaambia bure, msasahau. Na leo tena anawaambia Watanzania, kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani na Kwaresima, nyie hamna haja ya kulipa huku vile mzunguko, na walipia mimi ili mwende bure, mwende mkashangilie Yanga Africa dhidi ya Mamelodi. Hiyo ni kitu kikubwa kweli kweli, yani katika maisha yake. Na mimi namwambia kwa Mwenyezi Mungu, Mungu aendelee kumpa baraka na aendelee kumpa mafueza ili.